Pride.
Ilikuwa siku ya Jumapili, nilienda kwenye birthday tu ya rafiki yangu, sio mbali na hapa nyumbani, ni hapo tu. Nilipokuwa nimeenda pale nilikuwa na huyu dada yangu na wengine wengine. Alionifanyia hivyo ni mzazi mwenzangu. Nilikuwa nimekaa maana ile saa 1 tulianza tu purukushani ndogo ndogo. Alinipiga akachukua simu yangu akaondoka nayo. Mimi nilikuja huku nikamwambia jomba zangu, tukaenda kule jomba zangu wakawa amekimbia. Hiyo usiku akaniletea ile simu. Akaniambia njoo uchukue, nikamwambia mimi siji peke yangu. Lazima niende nikamwambie kwanza mjomba, nikaenda nikaingia mle ndani nikamuita mjomba humo klabu. Mjomba akaniambia chukua, si hapa simu yako. Ah, bwana mjomba nimeshampa simu yake hapo hapo imeisha. Sasa kumbe nilipokuwa nimekaa mle muda wote alikuwa ananichora tu. Baadaye naye akaingia mle mle club. Tukawa tunasema ah, nice kwa sababu kaalikwa labda mpotezee. Hivyo tu tukaendelea, baadaye birthday ikaisha. Ilivyoisha nikamwambia mjomba tusindikize nyumbani. Akaniambia sawa mjomba. Na yeye alivyoona sisi tunatoka nyumbani naye akaamua tuongozane sasa. Alikuwa na rafiki yake. Akatoa kisu akamwambia yule rafiki yake, "Ah, hichi kisu hiki hiki leo lazima kimtoe mtu damu. Eh, yani hiki kama sio mtu fulani mtu fulani." Yaani akawa anaongea kwa mafumbo yani. Kutoka hapo mimi huu mjomba akatulisha hadi nyumbani. Sasa dadangu alikuwa anaenda kwa bwana wake. Akaniambia kwani mtoe hadi hapo nje. Nikamwambia haya. Nikamtoa hadi hapo nje, bwana wake akaja na pikipiki. Nikasema nimesimama. Nikamwambia kwani unaondoka hadi saa ngapi? Akaniambia nitarudi. Tukawa tunacheka. Huyu akaja akaondoka, mimi sasa nigeuze nirudi hapo nyumbani kulala. Barabarani nashangaa pikipiki mguuni kwangu. Panda kwenye pikipiki. Nikamwambia mimi sipandi. Panda, nikamwambia sipandi, kwani vipi? Akanipiga kichwa. Akaniambia napanda panda, nikamwambia sipandi. Nikaanza sasa kupiga kelele, watu wakaja akaniziba mdomo. Aliponiziba mdomo na rafiki yake gari akaninyanyua, akanielekeza kilazima. Kwa kule mbele akanishusha. Rafiki yake akabaki pikipiki pembeni, huko kuna sehemu ya giza giza. Giza mbarauni, akanishusha, aliponishusha akanipiga kichwa. Nikamwambia kwani wewe vipi, mbona unanipiga kichwa? Mimi si unitaki, kuna mtu ambaye anakupa jeuri. Si nini? Akawa anaongea sasa. Nikamwambia sasa wewe alikwambia kama kuna mtu ananipa jeuri nani? Mimi sikutaki tu na matendo yako. Haiwezekani unitaki tu hivi hivi. Wakati kuna mtu yeye kwa sababu ya jeuri. Nashangaa mtu kanipiga mtama, kanipiga kichwa. Akatoa kisu akanichoma tumboni. Akatoka hapo sasa nikaanza kupiga kelele, akanipiga tena mdomo. Kisu kile cha nipiga katika tumboni. Akamwambia rafiki yake, hauna kisu kingine hapo? Rafiki yake akamwambia hiki hapa ninacho. Toka hapo tena akaja akanichoma pajani. Pajani ndo nikaanza kupiga kelele, akaniziba tena mdomo. Sasa kile kisu cha pili kilikuwa kama mjeruhi kichwani. Yaani anachoma afu anavuta. Anachoma anavuta, mimi nikasa. Yaani kurukusha mtu akawa anani control anibane mdomo watu wasisikie. Baadaye mlinzi akawa anasikia ile ku ku. Sasa hapa kuna nini huku kuna nini? Ngoja nizunguke kwenda ndo anatukuta sisi hapa. Ndio akamwambia wewe unafanya nini hapo? Wewe mwache mwenzio, ndo akakimbia. Akana rafiki yake, basi mimi tuondoke, kashakufa huyo. Atahangaika huyo atakufa tu. Eh, bado bahasha yake anamtia kiburi. Na yule rafiki yake naye alikuwa na demu wake, demu wake naye alishaolewa. Eh, bado na huyo Amina Mamba tukimpata. Eh, yani hapa hatuwezi kuondoka tu mpaka tumalize kazi yetu. Mimi sasa nikaanza kupiga pale kelele. Nagaragara na jamani, mimi nimeumia. Kanichoma kisu cha tumbo, mlinzi mmoja akaenda kumuita pale, maana mwenyekiti sio haipo mbali, kamuita. Alipomuita akaanza sasa kupiga kelele, jamani, msaada msaada. Watu ndo wakatokea wakanivalisha hivyo, wakaninyanyua. Wakanivalisha pikipiki kwenda polisi pale, wakanipa Pepsi wakaniambia tuende hospitali ya Roma. Nilipofika pale kweli nikapokelewa, yaani nilikuwa hata sikujitambua kwenyewe, nilikuwa sijitambui. Kapokelewa pale wakanipiga madripu, mimi sijui. Wakaanza kunishona mpaka baadaye saa 1, saa 11 nahisi napata fahamu.
Kwani vipi? Nikamwambia safi. Kwa hiyo nipeleke. Unajisikiaje? Nikamwambia hapa najisikia maumivu makali. Akaniambia basi ngoja tukupeleke wodini. Akaja kile kigari kile akanipakia ndo akanipeleka wodini. Asubuhi ndo ndugu zangu wamekuja nikawaelezea. Yaani hata kwenye kuongea kwenyewe nilikuwa naongea kwa ishara kwa sababu yaani huko ndiko siwezi kuinuka kwa sababu nilikuwa naumia sana. Kwa hiyo nilikuwa namwambia baba hivi mtu nini, namwambia bwana, labda mtu fulani.
Sogeza nyuma.
Nikiona hawasikii naacha. Nanyamaza kimya. Ikaenda Jumatatu, Jumanne ndo kidogo nikaanza kujisikia nafuu, nikawa nawahadithia.
Ni vipi sasa huyu mwanaume ambaye umezaa naye na katika hilo tukio alilokufanyia, ni mtu ambaye mlikuwa mmeshaoana tayari? Na je, umesema mtu umezaa naye, ni watoto wangapi ambao umeweza kuzaa naye?
Nilizaa naye mtoto mmoja.
Mm.
Hatujaoana, tulichukuana tu.
Mm.
Tulichukuana tukaanza tu maisha. Lakini sikuoana naye wala nini. Na mpaka mimi nataka mpaka yaani nimeamua tuachane kwa sababu alikuwa ni kila siku yeye ni mtu wa matatizo. Mara leo kapigizwa na bange, mara polisi anakuja nyumbani, ukimwambia anakupiga wewe. Oh, kwani wewe vipi, si kazi yangu, si nini? Sasa mimi nikawa nachoka vile vipigo. Sasa unaweza kuja kuniua, kazi ya kwako sawa. Lakini hivi purukushani purukushani kazi kama polisi. Mtoto anaeka mtoto watu haitiani. Sasa akawa ni ndo kwanza kama anamwambia haelewi, yani kama ndo asikii. Ndio hivyo tukawa naenda hivyo hivyo, mimi sasa nikawa nachoka mambo yake. Nikiondoka nyumbani kama hivyo anakuja anaomba msamaha, tunarudiana. Nikiondoka tena anaomba msamaha, tunarudiana. Lakini tupu nikawa nimesema nimeshachoka, nikamwambia mimi nimechoka siwezi kwenda. Alikuja hadi kwa baba hapo, baba akamwambia bwana, mtu mwenyewe kama akakataa, mwache mzazi mwenzie, anaweza akarudisha moyo nyuma, tukarudiana.
Mm.
Akasikia vizuri sawa baba, ila mimi mke wangu bado nampenda. Baba sasa nampenda, naye atarudisha moyo nyuma, mtarudiana. Mwache kwanza atulize akili yake. Sasa kumbe mwenzangu vile kaisikia tu bure. Alikuwa na kinyongo chake.
Kwa hiyo tayari ulikuwa ushaanza mahusiano na mtu mwingine?
Eh, nilishaanza naye.
Na unafikiri mpaka ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha au kupelekea mpaka akakufanyia hivyo vitu, mpaka akakuchoma hivyo visu na kukujeruhi?
Yaani akiwa akiniita nakataa. Yaani tuseme labda ndio hivyo, akiwa ananiita nakataa. Nataka niongee nawe nakataa. Akipiga simu muda mwingine sipokei. Muda mwingine akipokea ndio hivyo kuombana msamaha, mimi nanyamaza kimya namsikiliza. Nakata simu. Kwa hiyo akawa anachukia kile kitu mimi siongei naye. Alafu kwenye maklabu ananikuta. Barabarani tunakutana. Mbona mimi haongei na mimi alafu watu wengine wanaongea nao? Marafiki zake akikutana nao napiga nao story kama kawaida. Basi ndio yeye ndo akawa anachukia kile kitu. Akiniita mimi namwambia nakuja afu naondoka zangu.
Na sasa hivi yuko wapi?
Watu wanasema wanamuona. Watu wanasema wengine wanamuona kazini kwake huko Nguzo Mbili.
Mm.
Wengine wanasema sijui wanamuona makaburini huko. Sijui anatibu maiti yangu. Kila mtu anasema la kwake, si unajua tuna Tanzania.
Na vipi baada ya kuachana na huyu na ukaja na mwingine, kuna chochote ambacho alishawahi kukuambia huyu ambaye sasa hivi upo naye?
Ah, yeye tu alikuwa ananiambia hivi, tunatembea na mtu fulani, namjua. Nakuua wewe, namuua na mwenzio, naenda nachukua mwanangu naiba, nakimbia naye. Na ndio nikikutana naye ndio hivyo hivyo. Unaanza mimi kwa ajili ya mtu fulani. Basi nitakuua wewe, nitamuua na wewe mwenzio, mimi nakimbia. Ndio akawa anasema hivyo tukikutana.
Kwa hajashikiliwa na chombo chochote cha kisheria?
Hajashikwa, kama yule ambaye watu wanatembea. Lakini polisi nao wapo. Hajashikwa watu wanatembea.
Na kwa mujibu wa madaktari wamesema kwamba baada ya kufanya uchunguzi ukakuta kwamba ni mjamzito. Ujauzito ni wa nani?
Ni wao walioanza naye mahusiano.
Wa huyu ambaye sasa hivi mpaka amepelekea nyinyi kuweza kunanili kukufanyia hivyo mume wako ambao ulizaa naye hapo awali.
Eh. Ni ambaye tulianza mahusiano sasa hivi.
Wewe ulikuwa unajua kwamba una ujauzito?
Eh. Nishaenda kupima naye mwenyewe. Na tukajua wote wawili.
Basi hapo tueleze.
Hata alivyomuona mimi yeye simuelewelewi maelekeo yake yani. Mwelekeo yake anaoenda. Basi mimi nikampata mwenzangu mwingine tukaanza mahusiano. Ndo kama hivi mahusiano yenyewe hata wiki yani. Tuseme miezi sijui miwili. Basi ndo tukaendelea hivyo hivyo na mahusiano, yeye mwenyewe sasa anachukia. Kwani yeye anaendelea mahusiano? Afu mimi nipo kila siku namuomba msamaha yeye hataki.
Ndio hivyo basi, baadaye akaja ndio hivyo yaani alivyosikia kwamba mtu fulani anatembea na mtu fulani, afu akasema lazima atambebea mimba yake. Kwa hiyo akakasirika kwa nini? Kwa hiyo mama akaamua nijeruhi, afu kama hivi mimi na hivi na hii mimba. Je, kwa mfano ndo ange yaani baba jamani, mimi na maumivu. Yaani na maumivu makali. Kama hivi tayari kuna kifo, kuna mimba kama hivi. Yaani sijaelewa jamani, Tanzania zangu. Kwa hiyo naombeni msaada wenu kama Tanzania mwenzenu, naombeni nisaidie.
Kwa majina naitwa Dr. Manyere Jacob Kapongo, ni mganga mfawidhi wa kituo cha St. Joseph. Mnamo tarehe 5 mwezi wa 6 tulipokea majeruhi ambaye inasadikiwa kwamba alikuwa amejeruhiwa na mzazi mwenzake. Alikuwa amejeruhiwa kwa kutumia vitu vyenye ncha kali. Alikuwa ameumizwa sehemu za kichwani na sehemu za kwenye mashavu, lakini pia alikuwa amechomwa sehemu ya tumbo. Tulimhudumia na tukaweza kumshona yale majeraha na kuweza kumfunga bandage, akalazwa odini na amekaa kwa odini kwa muda kama wa siku 2, na leo tumeweza kumruhusu akiwa katika hali nzuri.
Kwa maendeleo yake sasa mpaka sasa hivi yapoje?
Ya maendeleo yake anaendelea vizuri, ni tumemruhusu na tukamwambia arudi baada ya siku 3 kuja kujua maendeleo yake kwamba anaendelea vipi. Maana maendeleo yake anaendelea vizuri, ndio maana tumeamua kumruhusu. Lakini pia ni kwamba alifanya kipimo cha ultrasound, tulitaka kujiridhisha kwamba kile kitu chenye ncha kali tumboni hakijaweza kujeruhi vitu nani viungo vya ndani, lakini tulikuta havijajeruhiwa, ila baadaye tuliona kwamba alikuwa ni mjamzito wa kama wiki 7.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.